Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, wapenzi watazamaji na wanafunzi wenzangu katika idhaa hii bora ya chaneli yetu hii na darsa letu hili la Yanabiul Maarifa. Hapa tunakusudia tupo ndani ya kisima cha maarifa, lakini sasa hivi Sayyid Dr. Sheikh Yusuf Diwani, kwa maombi ya waja wengi, watu wengi sehemu mbalimbali wanasema haitoshi kuwa kisima cha maarifa, bali yafaa kuwa ni baharul maarifa. Kwa niseme kwamba tuko ndani ya baharu al-maarifa. Kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, humu ndani tunapokea masomo mbalimbali, fani kutokana na jitihada zetu sisi. Kadri ambavyo utakuwa umetia nia, kadri ambavyo itakuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amekujalia kuwa makini katika usikivu na ufuatiliaji, bila shaka utakuja kuwa mja mkubwa sana katika masala ya fani, masala ya taaluma. Kumbuka mwalimu tunaye hapa ni Sheikh Yusufu Diwan, Doktor Sahibul Fakhama, moja katika wanazuoni wakubwa. Mimi ninapozungumza habari zake huwa siachi kusema kwamba Mwenyezi Mungu amewekeza vitu vingi sana katika kichwa cha shekhe wetu huyu. Ni nani? Ni Sheikh Yusufu Mshindo Diwan Alghazaliy. Nikwambie mpenzi mtazamaji na mwanafunzi ambaye uko tayari kujifunza kwamba ndani ya Baharul Maarifa humu ndani tunasoma fani mbalimbali. Tunasoma fani ya nahau, tunasoma mantiq, balagha, lakini pia sarfa, usul fiqhi, tunasoma mustalahul hadithi, tunasoma ulumul Quran, tunasoma fani mbalimbali, tunasoma ila madhalika min alfununi, yani fani mbalimbali ambazo hata zinginezo ambazo sijazitaja hapa. Kumbuka kwamba Sheikh Yusuf Diwan ndio yule yule ambaye ukimfuata katika upande wa tiba, Allahu akbar, hasa tiba za kisheria, unakuta amestafidi vizuri sana kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Nikwambie tu kwamba angalia hapa nyuma ya ubao, utaona hapa pameandikwa, mwalimu ashaandika somo, na hili somo bila shaka lina kwenda kwa maelekezo maalum kwamba ni aqsamu ad-dilala. Leo tunasoma fani gani? Hii ni fani ya mantiq. Ukisoma tu aqsamu dilala inakupeleka kwamba ujue ni fani gani ambayo tunaisoma, na kitabu ambacho tunakisoma ni Khulasatul Mantiq kilichoandikwa Dr. Abdul Hadi Al-Fadhili. Huyu ndiye ambaye ameandika hichi kitabu na mwalimu yuko tayari kutufunza wakati huu. Kwa makini sana, fani hii ya mantiq ni fani muhimu mno ambayo ndio fani inaingia katika sehemu nyingi sana. Leo tutasoma dalili na migawanyiko yake. Aqsamu dilala ni migawanyiko ya dalili. Ilmu dilala ni ilmu ambayo unaweza kumjua mtu kwa dalili, ukajua vitu pengine kwa mazingira haya na haya. Mwalimu ndio somo ambalo leo kwa mujibu wa maelekezo yake ndio anakuja kulifanya wakati huu. Mimi nawe nikwambie kwa makini darasani tukavune maalumati mbalimbali ili tuifahamu Qur'ani, tuyafahamu maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, Said Dr. Mwalimu Sheikh Yusuf Diwan, karibu kwa ajili ya darasa letu inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, ni wakati mwingine tena tunaendelea katika grupu letu hili linalotambulika kama Yanabiul Maarifa, lakini kwa sasa inasemekana liitwe Bahrul Maarifa. Insha Allah leo tunaendelea na darsa yetu kama ilivyo kawaida, na leo tupo katika fani ya mantiq. Kama kanuni, kitabu tunachosoma ni kitabu kinachoitwa Khulasatul Mantiq kilichoandikwa na Dr. Abdul Hadi Al-Fadli. Lakini yakumbukwe haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazali Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma, maeneo ya Ujiji, hasa Kabondo, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Chuo ambacho kilichoasisiwa na Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini tukiwa chini ya taaluma na maarifa kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu wenye kheri, salama na amani kwa hurma na utukufu wake, kwa kuwa wao wametufundisha sisi haya, nasi tunakumegea machache katika yale ambayo tumeyapata kutoka kwao mashekhi wetu. Ikhwani, ndugu zangu, leo tunakwenda kutazama aqsamu dilala, kwa maana aqsam, kwa maana migawanyiko ya dilala, ya zile dilala zenyewe zimegawanyika katika migawanyiko mingapi? Ikumbukwe mwanzoni au katika darsa lililopita tulisoma ad-dilala, tulisema nini? Ad-dilala hiya ma yujibu al-idraka shay'in bisababi idraki shay'in mulazimin la. Tulisema hivi ndivyo ambavyo tulivyotoa taarifu ya dilala katika darsa yetu iliyopita. Sasa leo tunakwenda kutazama aksamu dilala, yani misingi ya kujua dalili ya kilichokusudiwa katika majambo. Nini misingi hiyo? Nayo imegawanyika katika sehemu kadhaa. Tunasema tanqasimu dilalatu ila al-aqsami taliya, ya kwamba dilala zimegawanyika katika migawanyo ijayo. Ili wewe uweze kufahamu jambo katika ukamilifu wake, lazima uwe na maarifa ya ilmu hii na kujua dilala katika migawanyiko yake. Hapo wewe utaweza kufahamu majambo katika utaratibu uliokuwa bora. Mgawanyiko wa kwanza tunasema ad-dilalatu al-aqliyatu al-lafdhiyya, maana yake kuna dalili ya kiakili, lakini dalili hiyo ya kiakili lazima iende sambamba na maneno. Kuna dalili za kiakili ambazo mtu ili azijue dalili hizo za kiakili zinakuwa al-lafdhia, zinakwenda sambamba na matamshi au maneno. Mathal, mfano unaweza kusema dilalatu simai sauti kharija dari ala wujudi mutakallimin. Mfano ni mtu kusikia sauti ni dalili itakayokusababisha wewe kusikia sauti kharija albayt au kharija dari, nje ya nyumba, ala wujudi mutakallimin. Basi ukisikia sauti nje ya nyumba, bila shaka akili yako italeta majibu, kuna mtu huko nje, hata kama ukumuona kwa jicho la kawaida. Hii katika fani ya ilmu ya mantiq ndio tunaita ad-dilalatu al-aqliyatu al-lafdhiyya, ni dalili ya kiakili inayokwenda sambamba na matamshi. Pale ambapo unaposikia sauti nje ya nyumba, bila shaka utabaini kuna mtu nje, ndio maana sauti hii imesikika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika jambo la pili tunasema, yani mgawanyo wa pili katika dalili. Yote haya ni ili mimi na wewe tuweze kuijua vizuri Qur'ani, mimi na wewe tuweze kuyajua vizuri maneno ya Mtume Muhammadin kupitia fani hizi, na majambo yatakwenda vizuri, ili asipatikane mtu wa porojo, kuleta porojo tu katika maneno ya Mwenyezi Mungu, kuleta porojo katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu ukiwa na fani hizi porojo hazina nafasi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Takuja katika aya mtaona ladha biidhnillah. Lakini mgawanyo wa pili tunasema ad-dilalatu al-aqliyatu ghairu al-lafdhiyya, kwa maana kuna dalili za kiakili, lakini zenyewe hizo dalili za kiakili hazijaambatana na maneno. Hapa sasa ndipo tuliza akili, majambo yatakwenda vizuri. Ad-dilalatu al-aqliyatu ghairu al-lafdhiyya, maana yake kuna dalili za kiakili, lakini dalili hizo za kiakili haziungani na maneno. Yani kitaalamu tu unakuwa umejua. Mathal, mfano ukisema dilalatu ru'yati dukhan ala wujudi nar, mfano dalili itakayokufanya wewe mwenye akili timamu pale unapoona moto, yani unapoona moshi, maana yake hiyo ni dalili ala wujudi nar, kwamba mahala fulani kuna moto. Kilichopelekea wewe kujua hilo si jingine isipokuwa ni kuona moshi. Moshi ni katika vitu vinavyoitwa ad-dilalatu al-aqliyatu ghairu al-lafdhiyya, maana yake ni dalili ya kiakili isiyetumia maneno. Bila shaka kama vile mtu umeona moshi, maana yake ni dalili ya kwamba huu moshi unapotoka Kuna moto, hata kama we bado haujauona huo moto katika hali ya aina moja au nyingine. Na ndio maana hadithi nyingi za Bwana Mtume Muhammadin baadhi yake zipo katika dilalatu alaqliyatu ghairu lafdhiya, dalili za kiakili ambazo bila shaka kwa dalili hizo hazijatamka. Sasa hapa ndipo utakuta wale watu wa tafsiri usinibaini, inakuwa ngumu kuyaelewa maneno ya Mtume. Matokeo yake wanahalalisha vilivyo haramu, wanaharamisha vilivyo halali, wanatia mkazo vilivyo vyepesi na wanavifanya vyepesi vilivyo vizito. Kwa sababu gani? Ya kukosa fununi hizi katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini kadhalika mgawanyo wa tatu katika dilala tunasema adilalatu tabiiyatu lafdhiya. Kuna dalili za tabiia, kwa maana dalili za kawaida allafdhiya ambazo zinakwenda sambamba na matamshi. Yani ndio kanuni ya mwanadamu iko hivyo. Kuna vitu vinavyoitwa adilalatu tabiiyatu lafdhiya, maana yake kuna dalili za maumbile, lakini hizo dalili za maumbile zinaambatana na maneno. Hii pia ni lazima tuyafahamu, na haya yanakwenda sambamba na hadithi nyingi za Mtume, yanakwenda sambamba na aya nyingi zilizo ndani ya Qur'an. Tulisema baada ya kuwa tutakuwa tukisoma darsa moja moja na tukaimaliza, tutaanza kuwa tunaingiza aya na hadithi ili tukizifafanua katika baadhi ya kanuni ambazo tutakuwa tumezipitia, ili wewe upate maarifa na wewe upate ujuzi kupitia Qur'ani katika fununi hizi, kupitia hadithi za Bwana Mtume katika fununi hizi, na bila shaka wewe utakuwa katika hali iliyokuwa nzuri biidhnillah. Mathal, mfano utasema dilalatu lafdhi ah, mfano dalili ya neno linalosomeka ah ala taallumi, kwa mtu mwenye maumivu. Mathalan, umekwenda nyumbani ukamkuta mtu amelala, lakini katika kulala kwake ah, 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 ah. Hii ni dalili kwamba inakujulisha huyu anaumwa, hata kama hajakwambia ninaumwa. Katika hali za namna hiyo, hii kitaalamu katika ilmu ya mantiq tunaita ad-dilalatu tabiiyatu lafdhiya, ni dalili ya maumbile lakini iliyoambatana na maneno katika hali ya aina moja au nyingine. Sasa ili kuyafahamu vema maneno ya Allah na kuyafahamu vema maneno ya Bwana Mtume na kuyajua yamekaa katika dilala gani, panahitaji sana wewe kuingia katika fani hizi, panahitaji sana kuingia katika darsa hizi. Na katika darsa hizi wewe utakuwa unatoa tafsiri sahihi, wewe utakuwa unatoa mtazamo ulio sahihi, na ndio maana na utawabaini wale ambao wanatoa tafsiri ya hadithi za Bwana Mtume zile ambazo usinibaini, na utafahamu kwamba wale wanaotoa tafsiri ya aya zilizo ndani ya Qur'an kwa tafsiri ya usinibaini. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni fani muhimu sana sana sana. Usikose kufuatilia darsa zetu zinazokuja, kwa sababu hapa tumefupisha, bado zinaendelea hizi dilala katika hali ifuatayo. Kuna ad-dilalatu at-tabi'iyatu ghairu al-lafdhiyya, kuna ad-dilalatu al-wad'iyatu ghairu al-lafdhiyya, ad-dilalatu al-wad'iyatu al-lafdhiyya katika hali za namna hiyo. Alafu baadaye tutakuja aqsamu ad-dilala, ad-dilalati al-wad'iyya al-lafdhiyya, tutakuja hapo biidhnillah ili majambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Alafu tuanze kuzichambua aya ambazo zinaonyesha dalili za waziwazi, ad-dilalatu al-aqliyatu al-lafdhiyya tutaziona katika aya, ad-dilalatu al-aqliyatu ghairu al-lafdhiyya tutaziona katika aya, ad-dilalatu at-tabi'iyatu al-lafdhiyya tutaziona katika aya, pamoja na hadithi za Bwana Mtume Muhammad na miongoni mwa migawanyo mingine. Hapo tunaweza kuijua Qur'ani, kuifahamu kweli kweli biidhnillah. Qaid za hadithi na aya hapo tutazifahamu kwa ufasaha wa hali ya aina yake biidhnillahi alkarim insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Taban ya akhi alkarim, mwanafunzi mwenzangu, nadhani muda huu wewe ni shahidi, umeona ubora wa hili somo. Ni somo la ajabu, na mtu aliyebobea kwenye fani hii unaweza kuja unamchekea, lakini kama una kitu ndani ya nafsi yako anaweza akajua kama cheko hiyo sio cheko sahihi. Cheko hiyo inatoka katika kinywa, katika moyo wako hauko sawa sawa. Maana yake ni somo la ajabu.
Kwa hivyo na ndio somo ambalo pia unaweza ukashangaa mambo mengi ndani ya Qur'ani. Ni asilimia tuseme karibia, nadhani shekhe iko siku atapima grama kujua yani masomo haya kwenye Qur'ani yana asilimia ngapi yanaingia. Unaweza kukuta hii mantiki ina asilimia karibia hata 60 au ina asilimia 50. Shekhe uko mbele anaweza kutuelekeza kwa sababu fani hizi zimegawana asilimia. Kuna sarfa yenye ina asilimia ngapi ni Qur'ani. Naona kwa hiyo ni moja katika masomo kama haya.
Ni sawa shekh wangu, hapa katika suala hili tunaposema ad-dilalatu al-aqliyatu al-lafdhiyya, unajua kuna baadhi ya watu wao wanaweza kuwa wanasema ya kwamba Mwenyezi Mungu yupo juu, yupo mbinguni, maana wanachanganyana hata wao kwa wao. Mwingine anasema yuko mbinguni, wengine wanasema ala al-arshi stawa, amestawi katika arshi yake, amekaa katika arshi yani. Alafu wengine wanasema yuko mbinguni, ingawa mbingu na arshi ni vitu tofauti kabisa. Lakini katika dilalatul aqliyatul lafdhiyya inatujuza Mwenyezi Mungu yuko mahala popote, yani popote pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo. Na ndio maana Nabii Musa alayhi salatu wasalam alikwenda kuzungumza na Nabii na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Wadi al-Muqaddas. Tena sauti ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ikasikika pale. Maana yake nini? Ad-dilalatul aqliyatul lafdhiyya katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo hii ni fani muhimu sana ili kubaini Qur'ani na hadithi kwa ufasaha wa hali ya aina yake.
Taban, na pia sasa tunaambiwa kwamba mnapokuwa waja wawili basi Allah ni watatu.
Ni watatu.
Maana yake popote Mwenyezi Mungu yupo na anakushuhudilieni. Hii ni miongoni mwa faida ya fani. Hapa tumeona dilala hizi, mashallah, moja katika dilala aqliya lafdhia, dilala lafdhia ghair aqliya, naona dilala wad'ia aqliya, dilala wad'ia ghair lafdhia. Unaona zote hizi ni katika aqsam, lakini huko mbele ndo patamu. Mimi nasema kwamba twende tukaone hizi dilala bado zinaendelea, zina aksam zake. Shekhe anakwenda kuzikuta hapo mbele ili aweze kutufundisha, na inshallah tuwe makini. Mwenyezi Mungu ajalie. Fani ya mantiki ni tamu mno, ndio utakwenda kujua nini. Kuna sehemu Mwenyezi Mungu amesema in tansurullaha yansurukum, mkimnusuru Allah atawanusuru. Bila fani hii inawezekana hapo mtu asitoke. Kwa maana hiyo basi twende katika ufuatiliaji bora wa darasa zetu. Nikwambie kesho pia ni siku na darasa linaendelea. Nimuulize mwalimu, baada ya mantiki hii leo somo gani linafuata?
Naam, somo linalofuata ni balaghatu, ni balagha al-kafi fil balagha. Naam, inshallah.
Asante. Inshallah tukutane kwenye Al-Kafi fil Balagha. Hapo tunaingia rasmi sasa, tumeshaanza kukaribia maeneo yale ya mikanuni ile yenyewe. Tumebaki kidogo sana. Nadhani utaona tumeanza muda wote ilikuwa bado shekhe yupo kwenye anagusagusa tu. Sasa tunaanza kuingia kwenye mikanuni. Allah akipenda muda wote tunaanza mikanuni. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.